Huyu ni gavana wetu, ni chama chetu. Chama chenu kinawasaidia na nini? For the last 15 years, ODM party has been in the government of Mombasa. And yet the true supporters of ODM, they are jobless. Hiyo chama kinawasaidia na nini? Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ambayo umenipa. Asante sana Mr. President, President wetu wa bunge hili na president ya mabunge zote za nchi hili. Kwenda kwa mada, ningependa kuwajulisha wabunge ya kwamba Mombasa na Nairobi ni sehemu tofauti sana katika hili nchi. Mombasa na Nairobi counties ni cosmopolitan counties. Na zikiwa cosmopolitan counties inamaanisha ya kwamba Mkenya yeyote yule ako na haki sawia na mwenzake. Inastahili bainike wazi ya kwamba kuna wale ambao wanaitwa wabara, ilhali huyo mtu alizaliwa hapa, akasomea hapa, akashika kitambulisho hapa, akarejista mpigaji kura hapa, akaoa hapa. Huyo mtu unatarajia ende apate kazi wapi? Ukimwambia mtu kama huyo rudi bara uende ukatafute kazi bara, ni nani anamjua kule bara? Yeye maisha yake yote ameishi hapa. Anapoenda kutafuta kazi anaambiwa wewe ni mbara. Akienda kule bara atoe kitambulisho, kitambulisho yake kinasoma Mombasa. Alizaliwa Port Reitz, amesomea Magongo, akasomea Chaani, akasomea Changamwe, akamalizia Tumu pale. Maisha yake yote ameishi hapa Mombasa. Huyu mtu unamwambia yeye ni mbara, rudi bara. Kule akipeleka karatasi zake zinasoma kwamba amesomea huku. Huyu mtu atapata kazi wapi? Jambo ambalo linatakikana tufanye Mombasa na Nairobi, nafasi za kazi ziwe fairly distributed depending on merit. Let us deploy meritocracy when we are employing people. Tusiwe watu ambao wanaangalia kabila kwamba kabila fulani waingie kwa serikali ya county, kabila fulani warudi watafute kazi kwao. Ilhali, and in fact this is very important wabunge, wakati ambao hawa watu wanapotafuta kura, mbona wasiende kutafuta kura za wenyeji peke yao? That is my concern. If you want to employ the locals, as you say, seek votes of the locals. Tafuta kura ya wenyeji, au wenyeji wakupigie kura. Wale wa bara waache wapigie wa bara wao. You know, the problem with me as the true servant of God, I speak the truth without fear or favor. I speak the truth. If in your office you deem it fit to employ the locals, by the time for election, see it also fit to seek votes from your local people. Don't come for us. We need to call it the way it is. And if you see it that our votes are also important, then employers, give us equal opportunity. Because this is our county. This is my county. And this is my country. So I have equal rights. Jambo la mwisho, nasikia wengine wanasema there is in fact affirmative action. Kama kuna sehemu ambapo elimu iko chini, kuna affirmative action yenye inaweza chukuliwa. Lakini isiwe kwamba sisi wabara pia ni wabaya. Wewe unakubali kutumika kama bonza wakati wa uchaguzi ukipewa tu pesa. You know, we need to speak the truth. Wanakubali kutumika tu kama mabonza na kutetea yule ambaye hawapi nafasi ya ajira. Yeye anangoja wakati huyo mtu anakuja hapa Changamwe kuleta siasa, anangoja kuitwa apewe pesa apige watu elbow. Alafu unaenda kutetea huyo mtu wakati tunaposema ajiri watu, wakati tunaposema ajiri watu, wewe unamtetea kwamba huyu ni gavana wetu, ni chama chetu. Chama chenu kinawasaidia na nini? For the last 15 years, ODM party has been in the government of Mombasa. And yet the true supporters of ODM, they are jobless.
Hiyo chama kinawasaidia na nini? Kinawasaidia na nini? I'm summarizing by saying this. Ikiwa kwamba sisi ni wapigaji kura,
Out of order, we mheshimiwa Garan. Out of order.
I am finalizing, Mr. Speaker, sir.
Can see what is wrong.
I am supposed to summarize, but they are making a lot of noise.
Blackie, please.
I am finalizing by saying this, Mr. Speaker, sir. Everybody who has a voter's card in Mombasa, it means you must have an ID for you to have a voter's card. If you have a voter's card in Mombasa, it means you are a voter. If you are a voter, you have the equal rights to be employed. Because by the time you are voting, you are employing this person. You are employing him because you believe in him. You cannot believe in somebody who doesn't believe in you. Okay? So, namalizia na kusema ya kwamba ikiwa kwamba hawa ambao wako mamlakani wanaamini ya kwamba kura zetu ni muhimu, watupatie nafasi ya ajira.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nataka niongee maneno matatu. Nasikia mnaongea maneno ya hapa pwani ambaye watu wengi mnapo makosa ile nimesikia na nimeelewa watu wanazungumzia ni kama hawaelewi wa pwani ni kina nani kwanza. Wajua, nimesikia kama wanasema watu wa kutoka bara. Kwa majina yangu mimi naweza nikawa naitwa jina ya mtu wa bara, lakini mimi nimezaliwa wapi? Changamwe. Kitambulisho inasema ni wapi? Hapa Changamwe. Kwa hivyo ni lazima tuelezane ukweli. Tunapozungumzia watu wa Changamwe, tunazungumzia yule mtu ambaye amezaliwa Mombasa, hatuzungumzii mtu wa mkuja. Na hata ukija mahali ukikaa zaidi ya miaka 5, nataka niwaeleze kitu. Ndiposa unaona sheria yetu ya katiba yetu inakuruhusu kusimama mahali ambaye uko na inakuidhinisha kama mpigaji wa kura wapi wa hapo. Kwa hivyo ni lazima mtofautishe haya maneno tunayozungumzia. Huyo mnaomuita governor ambaye ni wa Mombasa, wakati anapotaka kura zenu, upata Waswahili, upata hao jamaa zake, ama upata watu wote? Hiyo ndio swali ya kwanza. Na lazima atatafuta mabaunza wa kutoka bara. Kwa nini asitafute watu wa kwake? Hiyo ni swali ya pili. Swali ya tatu nataka niwaeleze, niwaambie, hii pwani ni kama vile Nairobi. Nairobi huwezi sema ni ya mtu fulani. Tuacheni kudanganyana. Nairobi ni mahali pa watu wote. Hapa Mombasa tuko ni mahali kwa watu wote. Yule ambaye anasema hapa tunapokaa saa hii ni kwa watu fulani, ni Kaloleni tungeondoka, ni Kinango tungeondoka, lakini hapa kabila zote zimekusanyika wapi? Hapa. Kwa hivyo wewe una haki kama vile unalipa ushuru hapa, uajiriwe hapa tuko. Tuacheni kuongea kama tunaogopa. Ya tatu nilikuwa nataka kuzungumzia ili jambo la wapwani. Mtu ambaye anaitwa mpwani ni mtu aina gani? Mpwani si Mijikenda peke yake. Mpwani ni mtu ambaye amezaliwa hapa, hajui kwao ni wapi, hata kama wewe ni Mbaluya, hata kama wewe ni Mjaluo, lakini ukitoa ID yako inasema wewe umezaliwa wapi? Hapa. Hatuwezi kuita mtu wa bara. Ukienda huko utapata kazi, unastahili kupata kazi wapi? Hapa. Kwa hivyo hiyo kitu ningetaka kwanza muwithdraw ya kusema lazima ukapate tenda kule. Tukisema hivyo umeanguka. Wacheni tuambianeni ukweli, tumeanguka. Ya tatu, wajua ni lazima tuzungumzie ukweli, isipokuwa nauma. Hivi leo tunapoongea Mombasa County, nataka nitoe mfano mzuri. Mombasa County tuna shida na governor yule ambaye tumemchagua. Wacheni kupembeleza. Yule governor ukienda kwa ile ofisi ambayo iko pale saa hii, hata watu wale wameajiriwa pale tunawaita hivyo, hawajui hata kuandika mambo mengine mpaka waangalie ile receipt umelipa hapo nyuma. Na ndiye governor ambaye tunataka hao watu hapa. Unaona wanaitana watu kama watano. Huo ndio uongozi tunataka. Kompyuta hata hajui kufungua. Kwa hivyo kama tunaandika maprofessional, kama uko kwa ofisi, peleka chati chako ambayo wewe ni msomi, umejaliwa na umekaa Changamwe zaidi ya miaka 10. Wewe ni mwenyeji, si mja tena. Yule mja ni yule mtu ambaye amekuja hajui hata Changamwe iko wapi, hajui Miritini iko wapi. Kwa hivyo tuacheni kudanganyana tukisema ni lazima tuajiri hapo. Kama unataka kuajiriwa 70%, nenda Kinango, hautaona Mkamba huko ama Mjaluo. Hapa ni kwa watu wote. Hiyo ndio namalizia nikisema. Kwa hivyo hata wewe Mluya Mjaluo una haki ya kugombea ubunge hapa na upewe.
Una haki ya kuambia hata gavana hapa na upewe na wananchi wakikupenda, ukiingia pale hautachagua watu fulani, watu wote ni wako. Na nimemalizia hivyo.